Sasa baadhi nnas, kuna baadhi ya watu yubakiruna bitasahuri liannahum yasharuna mu'dhama al-layli thumma yatasaharuna wayanamuna qabla al-fajri bisa'atin wa haula'i qad irtakabu iddata akhta. Na baadhi ya watu wanafanyaje? Wanakula daku mapema. Wanakula daku mapema. Kwa sababu gani wanafanya jambo hilo? Kwa sababu wanakesha usiku. Kuna watu Ramadhani wanakesha, watu wanakaa wanazungumza mpaka saa 6 za usiku, saa 7, saa 8 ndio wanakula daku, panabakia saa ndogo, saa chache alfajiri iingie, ndio wanafanya nini? Wanalala. Kuna watu wana huu mfumo huu. Sawa, hawa watu wanafanya hivyo. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya hivyo, wanakula hiyo daku ya bid'a. Hiyo ni daku ya bid'a, sio daku ambayo tulifunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daku ambayo tulifunzwa na Mtume, unalala, unafanya nini? Unaamka tena, unavizia zile nyakati za mwisho mwisho. Hapana kuja kula daku za masaa 7 kama kwa majira ya huku kwetu, kula daku za masaa 7, saa 8. Tuache hizo daku ndugu zangu, hizo daku za saa 7, saa 8, yani ni chakula cha usiku, labda sio daku. Kwa majira ya hapa kwetu muda mzuri wa daku ni mtu labda kuanzia masaa 9 kuendelea au hata saa 10 mtu ndio unakula daku. Unakutana fajiri inaingia labda saa 10:50, mtu saa 10 kamili unakula daku. Sawa? Inakuwa ni wakati mzuri sana. Tayib. Kwa wale ambao wanamtaka labda kusonga ugali, mnaamka kuandaa mapema, lakini mnavizia kula kwenu daku mkule ule muda ambao unasogeleana na swala ya alfajiri, ndio wakati ambao tumefunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa watu ambao wanafanya hichi kitendo cha wao kukesha usiku alafu wanakula daku ndo wanalala, hawa wanakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Kosa lao la kwanza ni hili, yaturukuna salata alfajri ma'a aljamaati, huwa wanaacha sala ya jamaa ya alfajiri. Unakesha, unakula ndo unalala, sala ya jamaa alfajiri. Hili ni kosa lao la kwanza kwa hichi kitendo chao ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kuacha wajibu katika wajibu alizoziwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwao, ambayo wajibu hiyo ni salatul jamaa, kuswali salatul jamaa. Na kama ni wanawake wengine wanakuwa wanasali zile sala za saa 12 za saa 1 ndio wanaamka kuswali, jua limeshachomoza. Kwa sababu gani? Walikesha katika usiku huo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametoa tahadhari kwa wale watu ambao wanaswali huku wakizipuuza sala zao, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Amewapa tahadhari ya kuwa watapata adhabu kali watu ambao wanapuuza sala zao, wanasali watakavyo, mara asali mara asisali, mara asali huu wakati, mara achelewe, yani mara mtu vurugu vurugu katika sala zake. Unatanguliza maslahi yako kwenye sala, unaanza mambo yako, sala yako unavuruga vuruga, unataka uisali gisi unataka, unasali matarawe ambazo sio hata katika mwezi wa Ramadhani unasali matarawe. Sijui tunaziita tarawe kwa sababu ni rakaa nyingi umezikusanya wakati mmoja. Mtu anafika magharibi anasali asri, anasali na magharibi rakaa 7, sali asri, anatoa salamu, anasimama, anapiga tena na magharibi. Au unakutana mtu anazipiga wakati wa Isha rakaa 11, anapiga asri bila dharura yoyote ambayo sio dharura ya msingi. Ikiwa labda ni dharura ya kueleweka, kama mtu ulikuwa umelala ukapitiliza hizo sala zikakupita, hapo sawa, tayib, unaweza ukaswali hivyo. Lakini utawakuta watu wanaswali sala watakavyo, na hawa ambao wanakesha katika daku zao kiasi ambacho wanachelewa kuswali salatul fajri au wanachelewesha muda wa salatul fajri, hao wanaingia katika hilo kundi la watu ambao wanaopuuza sala na wanaipoteza sala. Jambo la pili ambalo ni kosa lao, yuakhiruna salata alfajri an waqtiha, wanachelewesha sala ya alfajiri kutokana na wakati wake. Hilo ni jambo la kwanza. Hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza hawasali salatul jamaa. Jambo la pili wanachelewesha swala ya alfajiri kwa wakati wake, na hilo ni tatizo lililokuwa kubwa sana. Kwa hiyo sunna ya kula daku ni mtu unalala kisha unaamka kula daku, hasa wakati mzuri ni ule wakati ambao Unakaribiana na swala ya alfajiri, ndiyo wakati mzuri ambao tumefunzwa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hapana mambo ya kukesha kesha, unakesha vitu gani? Kwa sababu hili ni jambo ambalo si lizuri. Tayib, na ndio maana ukitazama hapa katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Zaidi ibn Thabit anasema ya kwamba tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikula daku pamoja na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Maana alichangia daku na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipochangia daku na Mtume akasema thumma qama ila salati, kisha baada tu ya kula daku kilichofuata ni nini? Swala. Sala ndiyo iliyofuata. Bi maana kuonesha kwamba daku ya Mtume na sala vilikuwa vinafanya, vilikuwa vinafuatana. Qala Anas, Anas akafika anamuuliza, akamuuliza nani? Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit sio anamwambia Anas ya kwamba alikula daku na Mtume, kisha baada ya kula daku kilichofuata ni nini? Ni sala. Anas akataka kujua sasa muda wa baina ya daku ya Mtume na sala ya Mtume ilikuwaje, Mtume alipitisha muda wa kiasi gani? Akamuuliza kam kana baina al-adhani was-sahur, ni muda wa kiasi gani uliokuwa baina ya adhana na daku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Zaid ibn Thabit akamjibu akasema qadru 50 ayatan, kiwango cha aya ngapi? Cha aya 50. Kwa hiyo aya 50 kwa wale ambao ni wasomi wa Qur'an, tayib, wanafunzi wetu wanahifadhi Qur'an, aya 50 dakika ngapi? Unaweza kusoma takriban kama dakika ngapi? Aya 50 kama dakika ngapi? Kama dakika 10, Dakika 10 hivi, tayib. Unaona kama vile daku ya Mtume na sala ilikuwa nafanya, vilikuwa vinasogeleana. Hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ambao tunakulaga daku za saa 7 na saa 8 sio daku za kisuna hizo, hizo ni daku za bid'a. Kwa hiyo inabidi tujirekebishe, tujifunze kula daku za sunna. Na hapa ndio itakuwa mwisho wa darasa letu la siku ya leo.